Kwa sababu ilikuwa yeye tumtoe ndio tumzungumze, lakini muda hatuna, wacha tumzungumze na yeye yupo. Kazi aliyoifanya ni kubwa sana, ambayo tumeiona na mimi mwenyewe nimeshuhudia. Ni alama ya kwamba anaweza akaleta mfano mzuri kwa wenye viti wengine, wote wa mikoa, wilaya na hata kata katika kuleta maendeleo ndani ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Kwa sababu nini kiu ya baraza? Kiu ya baraza si Waislamu kwamba hawapo, si mashehe kwamba hawafanyi kazi. Baraza Waislamu wapo, na kama ilivyoelezwa sana hata na mashehe, hata jana kwenye maulidi kwa mwanachama wake ni kila mtu anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huyo ni mwanachama wa baraza. Jana zimeuzwa katiba, na ni vizuri kila mmoja kuwa nayo. Kaangalie mle ndani, utaona mwanachama wa baraza ni mtu aina gani, ana kadi. Huyo hana kadi, kadi yake ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hii ndio kadi ya wanachama wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Sasa hilo sio tatizo. Upande wa mashehe, mashehe wanafanya kazi zao siku zote, wanaswalisha, wanatoa nyadhi, wanatoa hutuba. Hata sasa hivi tutaona msikitini, tutamsikia shekhe anatoa hutuba, atatuswalisha, anataka kutoa mawaidha, labda tumstopishe sisi wenyewe kwamba tuna haja leo, lakini ndio kazi yao, ndio kazi yao siku zote kufanya. Wanahitimisha, wanarehemu, wanazika, wanaelekeza namna gani sanda zinashonwa, kaburi ielekee vipi, watu wanazikwa kwa mujibu wa sheria, wanasimamia sheria kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na machimbuko mengine ya kidini. Hilo sio tatizo. Tatizo kubwa ni mpango wa kuielekea dira iliyowekwa na baraza kwa sasa, kwamba tunatakiwa sasa hivi tutoke wapi twende wapi. Na tumeshatengeneza maswali na daftari kubwa limeandika tangu nilipoingia katika nafasi hii, kwa sababu bahati nzuri kwa muda mrefu tangu 78 nilikuwa nimejiunga na baraza. Kwa hiyo nafahamu mambo yote yaliyopita, changamoto, ghasia, fitna. Maana sehemu tatu ziogopeni kwa fitna, sehemu tatu. Sallu ala taha.
Allahumma salli wa sallim.
Ogopa fitna TFF, ogopa fitna CCM, ogopa fitna BAKWATA. Sehemu tatu balaa. Sasa nazijua zile fitna za BAKWATA jinsi zilivyo kwa muda mrefu na mambo yake na changamoto zake nazielewa. Kwa hiyo tunakwenda kwa utaratibu ya kile ninachokijua. Tumetengeneza dira maalum. Sasa tunawatoa wapi watu, tunawapeleka wapi? Wapi? Waislamu walikuwa katika hali gani, wanatakiwa waweje sasa hivi? Masuala gani yaliyokamilika kwa mujibu wa katiba? Kuna kitu gani ambacho yale malengo ya katiba yamefikiwa mangapi mpaka sasa? Ni mangapi hajafikiwa? Nini cha kufanya ili tuweze kuyafikia? Ndio mambo ambayo yaliyopo katika baraza. Kwa hiyo tunakwenda katika kudadavua moja baada ya jingine kuhakikisha kwamba baraza linakaa vizuri na linarudi kwa Waislamu wenyewe waliosema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayo ndio makusudio. Lakini haya malengo ambayo tunayoyazungumza yana namna ya utekelezaji mara mbili. Utekelezaji wa kwanza unahusiana na mashehe katika upande wa elimu na kuilinda dini isiharibike na watu wasipotoke na dawa ifanyike. Lakini kuna lengo jingine la utendaji katika kuleta maendeleo katika jamii ya Waislamu. Haya yanafanywa chini ya vyombo vyake baraza, na moja katika vyombo vyake vikuu ni halmashauri. Kuna halmashauri ya taifa, kisha ikashuka chini ya mkoa, kisha ikashuka chini ya wilaya, kisha ikashuka chini ya kata. Hiki chombo hiki ni chombo cha utendaji, na ndio maana namueleza sana mzee hapa, kwa sababu yeye katika chombo cha utendaji. Yeye hata akisimama ataja lazima mimi sina aya za hadithi, si hatuna haja yake wala hadithi yake, si mwenyewe hahusiani na masuala haya maskini, wala hahusiani na masuala ya hadithi. Yeye ni masuala ya utendaji, utendaji tu, atueleze tumefanya hiki, kuna mpango huu, kuna mambo haya.
Na tunamtaka kiongozi mwenye weledi na mwenye uwezo wa kubuni mbinu mpya na mwenye uwezo wa kuweza kueleza mipango mipya. Hata saa nyingine anaweza kuishauri hata taifa. Anaweza kaleta katika viongozi wa taifa, jamani kuna hiki. Kwa sababu baraza limekaa kama vile unavyoona nyumba ya msonge. Imekaa namna hii. Unaanza juu kule afu unashuka unakuja mpaka chini. Kwa bahati baraza hakuna sehemu ambapo hakuna baraza. Baraza kuanzia juu mpaka chini utalikuta tu lipo. Kwa ni chombo kimoja kikubwa sana. Ni chombo kikubwa muhimu sana. Ndio maana viongozi wake watakao viongozi waliokuwa makini. Kama viongozi si makini katika chombo kikubwa kama hiki, ni balaa hata katika nchi. Ni balaa hata katika nchi. Na ndio maana katika ambayo nayahusia, tuna bahati mbaya wakati nao unakushakisha. Mimi nitaka nizungumze kidogo, lakini bi jamaa yuko karibu. Nahusia sana kwamba viongozi wote wa baraza lazima wajenge mahusiano na serikali. Lazima wajenge mahusiano na dola iliyopo. Kuna baadhi ya watu wengi wanaoona kwamba BAKWATA ni chombo cha serikali. Ukiwauliza ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanatumatumwa na serikali, wanaambiwa wafanye hivi, wanafuatafuata tu kama wajinga. BAKWATA sio chombo cha serikali. BAKWATA ni chombo cha Waislamu. Lakini Waislamu hao hao na hiyo BAKWATA yao wako chini ya mamlaka ya serikali ambayo sisi wenyewe kama Waislamu tumewapa nafasi ya kutuongoza katika nchi. Tumewapa sisi. Ndio wanatuongoza katika nchi. Sasa ikiwa sisi wenyewe tumewapa mamlaka ya kutuongoza katika nchi, tukitaka ardhi tumwambie nani kama sio wao? Alafu anayezungumza hivi kwa ule ujinga alionao, ana passport. Ukimweleza kuonyesha passport. Hii passport uko na nani wewe? Una passport ya watu wa serikali. Na wewe unalaumu serikali kwamba unaona kama chamba, kama kitu ambacho kingekuwa labda hakipo. Serikali ndio inakuhudumia, ndio huduma zake hizo. Una haja ya kusafiri na kupa passport. Una haja ya kutaka ardhi, unapewa ardhi. Una haja ya jambo fulani, unapotaka kufungua biashara, unafungua biashara. Afu ana duka kubwa mtu huyo. Anasema na duka kubwa. Afu nyuma kuna leseni. Na ile leseni kuna picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuonesha kwamba huyu sasa anafanya kazi ni halali. Alafu anakuja katika ofisi za baraza au anafuata mufti au shekhe wa mkoa au wilaya au kata au imamu au shekhe wa madrasa. Wale wanashirikiana na serikali hao. Kwani unaambiwa wewe utakapokuwa na taasisi katika nchi, maana yake usishirikiane na serikali? Utafanyaje kazi zako?